Shine, Jesus, shine. Say, Father, you reign. Shine, Jesus, shine. Lord, forever you reign. Shine, Jesus, shine. Yeah, that looks beautiful. Come on. Father, you reign. Shine, Jesus, shine. Lord, forever you reign. Shine, Lord. Come on, you come here to worship the King of Kings. Lift him up. Shine, Lord. Lord, forever. Shine, Lord. Come on, lift it up. Father, you reign. Say, Lord, forever. Lift your voice. Call him Lion and the Lamb. Hey, beginning and the end. Shine, Lord. Come on, where my worshipers, lift it up. Yeah, call him Lion and the Lamb. Beginning and the end.
Say, Father, you reign. Shine, Jesus, shine. Lord, forever you reign. Shine, Jesus, shine. Yeah, that looks beautiful. Come on. Father, you reign. Shine, Jesus, shine. Lord, forever you reign. Shine, Lord. Come on, you come here to worship the King of Kings. Lift him up. Shine, Lord. Lord, forever. Shine, Lord. Come on, lift it up. Father, you reign. Say, Lord, forever. Lift your voice. Call him Lion and the Lamb. Hey, beginning and
Si ndio hivyo eh? Tunapenda mfike hivyo, lakini pia muwe na maadili muwe na maadili mema. Sawa eh? Kwa hiyo tutaongea na nyie mambo mengi sana. Kabla sijaendelea, wenzangu watajitambulisha alafu tutaendelea.
Alafu nikisema watoto mnasema juu. Watoto juu. Watoto juu. Naitwa Peter Moses. Nawapenda sana.
Watoto, naomba mwiseme mlioizoea. Zungumza kwenu linaitwa umuhimu wa nidhamu ili kufikia ndoto zako. Umuhimu wa nidhamu ili kufikia nini? Ndoto zako. Nataka leo tuone umuhimu wa kuwa na nidhamu na swala la wewe kama mwanafunzi kufaulu masomo yako au kufanya vizuri darasani. Tunaelewana? Ndio. Jambo ambalo nataka nianze nalo ni hili.
Watoto. Sasa kama mlikuwa mnaomba na wale ambao walikuwa hawaombi, kuanzia kesho mkiingia darasani mnafanyaje? Tunaomba. Kama Mungu akusaidie katika masomo yako, sawa eh? Ndio. Jambo la pili, mnatakiwa kufuata taratibu na kanuni za shule, sawa eh? Ndio. Mwalimu akiingia darasani unamsikiliza kwa makini, sawa eh? Ndio. Mwalimu anafundisha, mwingine anamfinya mwenzake. Watoto.
Usiangalie nyuma. Usiangalie nyuma. Usiangalie nyuma bana. Mbele mbele.
Japo tisha tamaa, bali wewe uangalie msalaba. Japo vunja moyo, bali wewe uangalie msalaba.
Kwa jina lake Mwokozi Yesu, sisi bado tunasonga mbele. Kwa jina lake Mwokozi Yesu, sisi bado tunasonga mbele. Kwa jina lake Mwokozi Yesu, sisi bado tunasonga mbele. Kwa jina lake Mwokozi
Tunasonga, hatutaacha kusonga mbele.
Bado.
Kuna wengine wako kule nyuma wamesimama, alafu hebu nenda kamchukue. Mungu yu mwema milele yote. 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 Mungu yu mwema milele yote.
Ikiwa leo ni siku yetu ya nne kati ya siku 8 tulizonazo mahali hapa Mpwapwa, katika viwanja hivi vya mnara, viwanja vya mnara wa mashujaa. Haleluya! Enyi wakazi wa Mpwapwa, ni wakati wenu, neema imewajilia mahali hapa. Ni wanafunzi toka chuo kikuu cha Dodoma, wana CASFETA Tayomi, wanaosali makanisa ya Kipentekosti yasiyokuwa na utata wa kiimani. Tumemleta Yesu mahali hapa, tumeleta injili ya Yesu mahali hapa.
Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Nenda mkamate mmoja kwa kumwambia kitu kimoja, mtoe kwenye maduka mkamate mshike hapo tutasikiliza ibiti. Mimi nataka niimbe live, niwaambie nitaimba live. Haleluya. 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 Kamate njoo naye. Haleluya. Sogea pole pole nani moja. Haleluya. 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 Haleluya.
Kwa Yesu utaimba wapi sasa kwingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine waimbie mabinti zao, wengine waimbie falme zao, sisi tutamwimbia Yesu. Haleluya, haleluya! Yeye ndiye aliyetuokoa, anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya! Shetani apate wivu kwanza. Haleluya! Hebu shetani kwanza apate wivu kwa sababu tunamwimbia aliyemshinda. Haleluya! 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 Zimbonga na ziwelale. Zimbonga na ziwelale. Zimbonga na ziwelale. Hivyo hivyo basi natosha. Nataka nikuonyeshe level nzuri. Amina, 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 amina. Amen.
Mame pamoja na watumishi wako atakayenena neno jioni ya leo kwa mkono wa kimungu na roho wa kimungu na uponyaji wa kimungu uwe juu ya maisha yao. Asante Baba, tumeona jana ukitumia watoto wako, watumishi wako. Naomba leo kaonekane kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Tunamuinua mikononi mwako Mungu, ukampake mafuta mabichi, roho ya huduma, roho ya karama, vipawa mbalimbali, ishara na miujiza ziambatane na watu wako. Aliyekuja ana shida mbalimbali, wana mateso mbalimbali, waliofungwa wafunguliwe kwa neno lako, maana hutalituma bure wala halitarudi bure. Simama na mjoli wako na jioni ya leo kwa mamlaka ya Yesu Kristo tuna
Hebu sikia kidogo. Hebu waruhusu watoto kwanza wapite kwa walimu wao kule, wasije wakapasuka vichwa hapa. Watoto pita huko, kuna mafundisho mazuri ambayo yanaendana na vichwa vyenu vidogo. Hebu nisaidie kusema. Watoto pita, nasubiri mpite kwanza kule, sije kavunjika mguu hapa. Mpe Yesu makofi mazuri. Leo ni siku nyingine tena, Bwana ana neno moja anataka akwambie mkazi wa MPWAPWA. Sikia nikupe habari hii, hebu nisaidie kusema kwa amen. Sema amen. Maisha ya mwanadamu inaambatana na kupata sahihi ambaye ataweza kuwa karibu na wewe, ataweza kutembea na wewe, ataweza kuwa bega kwa bega na wewe unapochoka na kuona wewe, huyo lazima upate rafiki wa kweli. Lakini cha ajabu, sema kwa amen. Lakini sasa mwanadamu anatafuta vitu ambavyo vimekuwa ni kama rafiki, na ndio maana Yakobo 4:4 pale maandiko yanasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Bwana. Sikiliza nikwambie, yako mambo ambayo mwanadamu ameyafanya kuwa rafiki, dhambi imekuwa rafiki kwao. Lakini ngoja niseme habari hii ya Yesu aliye hai. Maandiko yanasema yupo rafiki mmoja anaitwa, yeye ni Yesu Kristo aliye hai. Yupo Yesu. Usikane kupele. Fanya hivi, fanya hivi, halafu angalia nyuma na mbele, angalia panapong'aa. Sikia nikupe habari hii, yupo Yesu ambaye tunamhubiri leo na jioni hii leo tunamtaja yeye ni rafiki wa kweli. Tunakwambia habari hii, Yesu akawa rafiki yako, ukatembee naye, tembea kwa madaha, tembea kwa kuringa ukiwa na Yesu. Tunakwambia huyu Yesu ni rafiki mwema, tunakueleza Yesu aliye hai. Maandiko yanasema watu wanaopenda dunia wamefanya dhambi na kale ka uzinzi na kale ka uongo na ka umbea kamekuwa rafiki kwako, lakini Biblia yangu inaniambia dunia inapita pamoja na mambo yake, lakini nikupe habari hii nzuri ya Yesu hai. Yesu akawa rafiki kwako.
Hali ambapo unahitaji atakuwa na wewe. Hali ambapo marafiki wengine wa dunia wanaona kwamba wewe hufai, lakini yeye lazima atakuwa na wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie ndugu yangu. Kwa hiyo wewe utakapojifanya kwamba nikiwa na marafiki wengi duniani kwamba hao marafiki sitakuja, kwamba hawatakuja Kunifanyia chochote. Sikia nikwambia ndugu yangu, kila unayemwona rafiki duniani lazima atakutenga. Mwingine anasema friend for benefit. Hakuna friend wa faida katika dunia hii. Hakuna rafiki utakayesema kwamba huyu ni rafiki yangu katika kila hali, hawezi kuniacha. Jiulize, mtu mwingine anaweza akawa na mchumba wake akasema huyu mchumba ndio rafiki nimefika, lakini unamkuta siku nyingine analia, anasema rafiki yangu amenitenga, anasema rafiki yangu niliyemtegemea amenitenga. Sikia nikwambie, kimbia kwa Yesu siku ya leo, kwa kuwa yeye ukimtegemea ni rafiki wa kweli. Haleluya. Tunaona kwamba huyu Yesu Kristo aliposema katika Mathayo kwamba yeye ni rafiki mwenye upendo, ni rafiki amekamilika katika upendo wote, kwamba yeye upendo wake ni 100%. Yeye upendo wake ni upendo wa agape, hawezi kukutenga katika hali yoyote ile, hawezi kukuacha katika hali yoyote ile. Lakini kimbilia kwa marafiki wa dunia utakapoona ya kwamba ni marafiki wa aina gani. Mwingine anaweza kaenda hadi kwa waganga akasema nahitaji mtu fulani awe rafiki yangu wa karibu, nikiongea kitu fulani ananisikiliza, nikimwambia hiki ananisikiliza. Sikia nikwambie, ipo siku utaenda hata ukasema naomba chumvi akakukatalia. Haleluya. Lakini Yesu Kristo yeye anasema kwamba yeye ni rafiki mwenye upendo ulio mwingi, maana hata akaamua kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Hebu jiulize, rafiki yako anaweza kutoa uhai wake kwa ajili yako? Ingekuwa hivyo, yamkini ungekuwa unakufa na rafiki yako, lakini kitu hicho ambacho ni hakipo. Hata rafiki yako akasema kwamba huyu mtu nitakuwa naye, huyu mtu. Kuna wengine mpaka anaitwa my soulmate, yaani rafiki yake anamuita kwamba ni nafsi moja, kitu ambacho hakipo. Hebu kufa leo tuone hiyo nafsi na huyu rafiki yako mwende wote kaburini. Utakuta siku hiyo atalia tu, lakini atarushia pamoja na mavumbi, yeye hataweza kuingia katika ile kaburi. Utakapoona kwamba rafiki wa duniani hii ni wa kupita tu, lakini yupo rafiki wa kweli ambaye ni Yesu Kristo. Yupo rafiki wa kweli ambaye ni Yesu Kristo. Siku ya leo ndugu yangu, lazima ukimbie kwa huyu Yesu Kristo. Siku ya leo lazima umpokee huyu Yesu Kristo ambaye ni rafiki wa pekee, ambaye ni rafiki mwenye upendo ulio mwingi, maana yeye alitoa maisha yake ili kwamba wewe uachiliwe kwa huru, maana umekuwa mtumwa katika dhambi. Ndio maana kwamba ukimpokea huyu Yesu Kristo unakuwa huru. Hebu jiulize, mara ngapi umekuwa mtumwa katika dhambi, umekuwa mtumwa katika mambo ambayo yasiyofaa, umekuwa mtumwa katika kile ambacho hakikupi faida. Lakini siku ya leo ukiwa kwa Yesu Kristo, ukimpokea Yesu Kristo akakufanya kuwa rafiki, lazima utakuwa huru.
Unapokuwa na mali nyingi, unapokuwa umestawi, utapata marafiki wengi, lakini ukiishiwa hakuna atakayekuwa karibu na wewe. Lakini tunakutangazia jioni hii ya leo, Yesu akawa rafiki kwako, anakuwa rafiki kwako nyakati zote. Wakati utakapokuwa umeishiwa, yeye rafiki yako tu. Utakapokuwa umepungukiwa, yeye rafiki yako tu. Rafiki wa dunia anakuchoka, lakini Yesu hakuchoki. Rafiki Yesu anakuhurumia. Leo changamka, leo changamka, leo changamka. Yupo Yesu jioni ya leo. Maandiko yanasema kwa kuwa yeye rafiki kweli aliamua kutoa uhai wake kwa ajili yako. Sifa yake nataka wewe umkubali tu, anataka tu umwamini. Sogea, sogea, sogea ndugu yangu. Leo yupo Yesu na amini, atakusaidia, atakuponya, atakuongoza Yesu. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu.
Kwa ajili ya watu hawa. Shusha tu ndugu yangu mkono wako sasa, shusha tu. Maamuzi uliyoamua leo, hujapoteza muda, uko sahihi. Tarajia kupokea Yesu na tarajia kwa mshindi kwa kila jambo. Hebu sasa uliyepita hapa mbele, nifuatishe maneno yafuatayo na uyatamke kwa ushindi na kwa ujasiri. Sema Yesu, Bwana Yesu, leo niko mbele zako sasa.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako sasa.
E Mungu wa kipekee,
E Mungu wa kipekee,
Yesu umeniona leo,
Yesu umeniponya.
nami nakuomba Bwana,
Ninakuomba Bwana
ukatengenezeke kuwa rafiki.
tengeneze kuwa rafiki.
Umeona dhambi zangu, umeona uovu wangu niliyofanya kwa siri, niliyofanya gizani, lakini leo nakutamani Yesu, ukaingia ndani yangu,
Lakini leo nakutamani Yesu, kaingia ndani kwangu,
ukanisamehe dhambi zangu, ukanisamehe Bwana,
ukanisamehe dhambi zangu,
Kanisamehe Bwana kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Nenda ukafute jina langu kwenye kitabu cha mauti, nenda ukaliandike Bwana kwenye kitabu cha uzima.
Nenda kafute jina kwenye kitabu cha
Ee Yesu, nipokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Watumishi wa Bwana, tuombee watu hao. Baba, kwa jina la Yesu, tazama mwanamke huyo, mama huyo, kwa uwezo wa jina la Yesu, kila mateso, kila rafiki mbaya aliyekalia maisha yake ninayakataa,
Nenda kwa jina la Yesu. Kila kazi ya adui kwenye mwili katika jina la Yesu ninampiga,
ninamng'oa, namwita yuko yule pepo adui akiingia rafiki, ninampiga chuma, ninampiga chuma, ninampiga chuma kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
tangaza uzima damu ya Yesu aliye hai. Pepo na nguvu za mateso na magonjwa, tengeneza katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu,
Moto wako Yesu kataa, Yesu kataa, Yesu kataa, kwa jina la Yesu, Yesu tawala,
kwa jina la Yesu aliye hai, mwenye nguvu nyingi Bwana Yesu, maisha sasa ni katika jina la Yesu aliye hai.
Yesu tawala ndani yao, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ni Mungu unayeweza yote, wewe ni mfalme mkuu, kutana shida yake enda ukaachilie uzima na amani kwa jina la Yesu. Mateso kamwe kuwa na amani katika jina la Yesu Kristo. Enda uzima kwa mtoto
Tembea juu yao, tembea juu yao, tembea juu yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Bwana
kwa jina la Yesu, bariki ukamtegemeze jina la Yesu aliye hai. Mungu ni mkuu, unazungumza Bwana unaponya katika jina la Yesu.
Yesu nakupa
Asante Bwana Yesu.
Asante Yesu. Haleluya. Wako Mungu kwa juu yao kwa jina la Yesu Kristo.
Baraka na
Nenda Bwana ukafunike, nenda Bwana ukalinde, nenda Bwana ukatunze nguvu zote na magonjwa juu yao tunazikataa kwa jina la Yesu aliye hai.
pamoja nao katika Jehova Mungu, wafunike kwa damu yako, wawezeshe ni katika jina la Yesu, wainue kiafya jina la Yesu Kristo.
Yesu kawalinde, Yesu kawatunze, Yesu kawatunze kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Zote.
Tumbi.
Naam, barabara kabisa ndugu mtazamaji wa UDOTA TV, imekuwa ni siku ya nne katika mji huu wa MPWAPWA tangia CASFETA TAYOMI UDOM waingie mahali hapa. Hakika tumekuwa tukimwona Mungu kwa namna ya ajabu sana, wakiwa wanahubiri Injili na watu tofauti tofauti mbalimbali wamekuwa wakipokea miujiza na vitu vingine vingi wamekuwa wakipokea kupitia Injili hii. Basi kwa siku ya leo tupo na mwenyeji wetu, atatueleza namna gani amejisikia tangia mkutano uanze, tangia siku zote zipita mpaka leo ni siku ya nne. Atatuambia na utapata mengi kutoka kwake. Karibu mama. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Labda mama unaitwa nani?
Naitwa Eva. Amina, barikiwe sana. Labda mama, napenda kukuuliza, umejisikiaje tangia mkutano huu uanze siku ya Jumapili mpaka leo ni siku ya 4? Umejisikiaje na umeonaje mkutano?
Kwa kweli mkutano ni mzuri sana, na mpaka leo siku ya nne kwamba nimejifunza mambo ambayo mengi sana nilikuwa siyafahamu. Yaani hata hivi kwamba ninapenda sana na ninafurahi, natamani uendelee zaidi na zaidi.
Idara ya vyombo wote tukutane hapa juu.
Amen. Amen. Labda unaweza kutuambia ni kitu gani pia umekipokea tangia mkutano huu uanze, wewe kama wewe?
Idara ya vyombo wote,
Yaani kwanza nilichofurahi hapo na kupokea na kujifunza, kwanza nimefurahi kuona vijana jinsi wanavyohubiri,
watu wa vyombo wote tukutane hapa juu.
Ndio.
vijana jinsi wanavyochangamka katika huu mkutano kuimba na kusifu.
Idara ya vyombo na muziki, haraka tukutane hapa juu.
Nimepokea yani kwa furaha sana, ninafurahi sana.
Ubarikiwe sana mama.
Amina.
Nikiripoti kutoka mji wa Mpwapwa, ni mimi mtangazaji wa Ceramic Friends UDOTA TV.